Ushindi wa magoli 2-0 katika dimba la Mkapa. Lakini hapa siko peke yangu, Abdrazak Majid, niko na Lilian Mkulu, lakini pia niko na mzee wa Jambia kuweza kuzungumzia mchezo huu ambao umepigwa hapa. Kuna mengi ya kiufundi ambayo wenzetu wanawezekana wameyatazama na nini ambacho kimewafanya Singida Fountain Gate FC wakapoteza, na imetengeneza historia sasa kwamba ni timu ambayo imekuwa mbele ya Yanga haina ubavu. Na hapa niko na mzee wa Jambia. Mzee wa Jambia, pengine bila shaka mchezo umeuona na umeuona kwa katika mfumo wa aina gani hasa ukiangalia Singida Fountain Gate wamepoteza katika kipindi cha kwanza, nini ambayo ilikuwa ni shida?
Ya, nafikiri quality ya Young Africans ni kubwa sana na Singida hawakuwa na uwezo wa kuweza kuwazuia Young Africans leo. Na nafikiri asubuhi watu ambao walikuwa wanasikiliza Sports HQ niliweza kuanalyze kwamba ili Singida Big Stars wawe na nafasi ya kushinda kwenye mechi ya leo wanapaswa kufanya nini? Wanapaswa kuzuia wachezaji watatu wa Young Africans ambao wamekuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana, na nilitoa solution kwenye namna ya kuwazuia. Anza kwanza kuwazuia kwenye source, anza kuzuia kuanzia kwa center back kwenda kwenye kiungo wa kuzuia ambaye leo Young Africans wamemkosa Khalid Aucho, leo ameanza Zawadi Mauya. Lakini ukiangalia kwenye namna ambavyo Singida wamecheza, hawakucheza katika mazingira hayo, kwa maana hawakuanza kudefend kuanzia juu, kuwazuia madefenders wa Yanga kuanzisha mashambulizi mengi, lakini hata nyakati ambazo Zawadi alikuwa anapokea mpira, mara nyingi alikuwa anapokea akiwa yuko free sana. Matokeo yake ni kwamba ni lazima wachezaji watatu ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji kwa maana ya Maxi Nzengeli, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome, kulikuwa na urahisi wa kupata huduma, na once hao wakipata huduma ni ngumu sana kuwazuia Young Africans kuondoka na matokeo. So ni changamoto kubwa ambayo sio tu Singida wanakutana nayo, lakini kila timu kwa sasa ambayo inakutana na Young Africans kwenye NBC Premier League ni changamoto kubwa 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 sana. Na kikubwa ambacho unaweza ukajifunza kwenye mechi ya leo ni kwamba kama kuna timu inaweza ikaizidi Young Africans kwa pointi msimu huu, basi hiyo timu inakwenda all the way na kutoa ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu angalia ubora walionao wachezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans. Sawa? Unaona kwenye mechi iliyopita kwa mfano, Maxi hakuwa na mechi nzuri sana.
Ndio.
Lakini Stephane Aziz Ki kapiga hat-trick. Sio?
Na leo kwa maana Nzengeli kafunga goli 2.
Leo Stephane Aziz Ki hayuko kwenye hakuwa na mechi nzuri sana. Maxi Mpia Nzengeli anafunga goli 2. Sio, umeelewa?
Ndio.
Sasa unawezaje kuwazuia hawa wote? Manake ili timu nyingine kuwa na nafasi ya kupata chochote mbele ya Young Africans ni lazima Stephane Aziz Ki awe na mechi mbaya siku hiyo, lazima Maxi Mpia Nzengeli siku hiyo awe na mechi mbaya pia, lazima Pacome Zouzoua awe na mechi mbaya. Yaani hawa wote watatu kwa pamoja siku hiyo ya mchezo lazima wawe na mechi mbaya ili timu nyingine iwe na nafasi at least kupata chochote mbele ya Young Africans.
Wawe na siku mbaya kazini.
So unaona, kusema kweli ni mtihani mgumu sana ambao wapinzani wanakutana nao wakikutana na Young Africans.